Yaani siendi, unanichukulia vipi? Yaani unanitumia nauli ya kuja saa 7 za usiku, alafu kweli umetuma na kutolea, lakini nauli yako nachukua na kula na kuja siji.
Geto. Ehe. Hii ina maana gani kwa Simba hii?
Nafikiri hii Simba ukiangalia msimu wao wa sasa hivi wanaondoka na slogan ya ubaya ubwela. Ilianza kama utani utani na sasa imekliki na ndio kauli mbiu. Kwa ufupi slogan ya Simba ya msimu huu ni ubaya ubwela.
Ubwela.
Sasa hii ubaya ubwela ukijumlisha na hicho ulichoniuliza unapata kwamba imeanza na wao. Yaani Kibu kaanza ubaya ubwela na Simba.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo ubaya ubwela imeanzia nyumbani.
Imeanzia nyumbani, yani Kibu kaanza ubaya ubwela na Simba. Simba nao jana wametoa chapisho, ripoti ama taarifa kwa umma.
Kwa mpaka sasa Simba wametota.
Na wenyewe wamesema watamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ubaya ubwela.
Lakini wametota.
Kwa Kibu kwa kweli kajua kuwachezesha akili, lakini kwa sababu na wenyewe wamesema watafika kwenye vyombo vya sheria, basi ubaya ubwela, yaani kujumlisha alichokifanya Kibu na wanachotaka kukifanya Simba, sababu wanakwambia sasa kama unaondoka ondoka, lakini milioni yetu 400 turejeshe, alafu wewe pita hivi. Ndio ile kweli umetuma na yakutolea, lakini siendi. Vinafanana na ubaya ubwela.
Ndio maana Zuchu anahusika kwenye sakata la Kibu.
Kivipi yani anahusikaje?
Umetuma yaani mpunga umeingiza kwenye akaunti na ya kutolea juu na nasikia na gari mkampatia,
Na ya kutolea, lakini nauli yake nakula na milioni 400 amekula, lakini hajaja.
alafu hajaja.
Alafu mbaya zaidi na alichokifanya Kibu kiukweli sio kitendo cha kiungwana. Kirudi kwenye pointi ya msingi, unajua Kibu soka ndo limemuintroduce hapa nchini.
Yes.
Yaani bila soka watu wasingemfahamu.
Au labda angeendelea kuwa mkimbizi Kigoma kwa kabingu.
Yeye angeendelea kuwa mkimbizi Kigoma. Kwa wema ambao Tanzania wamemfanyia Kibu Dennis, hapaswi kufanya vitendo ambavyo anavifanya sasa hivi, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho pia kinampotezea uaminifu na kitamshushia hadhi, na kama unavyojua Watanzania sisi tulivyo, kitu kidogo sana hata kama kilikuwa kinakufanya wewe watu wakupende, kuna kitu kidogo kinakuja kukufanya watu wanakuchukia.
Tumalize swala la Kibu. Hivi sasa kwenye moja ya kituo cha habari asubuhi mapema walikuwa wanazungumza. Jana alizungumza Carlos, leo amezungumza wakala mwingine wa Kibu, na yeye ndo amekiri kwamba Kibu ametoroshwa. Lakini kama Carlos na huyu wakala ambaye ndiye anaingia makubaliano na Simba anasema kwamba taarifa za Carlos na kufanya kazi na Kibu yeye hazifahamu.
Ndio.
Mbona kuna ukakasi hapa?
Unajua kuna wakati mtu anapofanya ama anapopanga mipango yake, hata wewe Karunduka, ni kwamba inawezekana ukiwa unapanga mpango ambao uhitaji watu wa ufahamu, utaupanga kwa siri, hata kama una watu wako wa karibu. Ukipanga kufanya mpango ambao unajua kabisa huu nikimwambia hata Peter Passion, nikimwambia fulani itakuwa rahisi yeye kunichoma. Unapanga mipango yako kimya kimya. Mimi siwalaumu mawakala wa Kibu, ndio maana unaona wanakiri Kibu ni mali halali ya Simba 100% na ushare haidai Simba.
Yes. Wamechukua
Simba ndo wanamdai kazi nani? Kibu.
Kibu.
Kibu analeta umafia kisoka na Kibu sio mtoto.
Na Kibu sio mtoto.
Kwa hiyo inawezekana hata Kibu mpango wake kama kuna watu nyuma ambao hawahusiani na wao kina Carlos Mastermind, inawezekana kweli hawajui. Na kwa jinsi nilivyowafuatilia mimi, hata mwanzo nilikuwa najua wao wanajua, kwa sababu kuna wakati walikuwa wapokee hata wao simu. Kuna wakati unajiuliza, nikipokea simu najua kabisa hii simu hii ya Passion anataka story, mimi namjibu nini? Sina story. Ndio unakuta kina Carlos Mastermind hawajui, Ahmed Ally mwenyewe hajui. Yaani kwa ufupi Kibu alifanya siri baina yake na wale ambao ndo wanamfanya ayafanye haya. Kwa hiyo inawezekana kweli kina Carlos hawajui huu mpango, wala tusiwalaumu, lakini alichokifanya Kibu, kwanza anajiondolea uaminifu kwa nchi, lakini pili anajiondolea umaarufu kwa wanasimba, lakini pia tatu anatakiwa kulipa fadhila. Wema ambao Tanzania umemfanyia umesababishwa na klabu ya Simba. Ilitakiwa waheshimu Simba kuliko kitu chochote ambacho yeye anakifikiria kukifanya kwa sasa. Sawa, mpira ni sehemu ya maisha ya watu wengi, hususan wacheza mpira, hata makocha, hata marefari. Mpira ni sehemu ya maisha ya watu wa mpira. Kama unapata changamoto nyingine, unawaambia watu, kwa sababu taratibu si zipo, taratibu zimewekwa ili zivunjwe kisheria. Kwa hiyo anakosea kiukweli, mimi sijamuunga mkono kabisa.